Mtazamaji, leo tutazungumzia au tutaongelea kidogo kuhusiana na IBRAHIM TRAORE na baadhi ya mambo ambayo yanamfanyisha baadaye anaweza akakwama katika uongozi wake au akafanikiwa katika uongozi wake. Wengi wao, huu ni kiongozi ambaye aliyepata umaarufu mkubwa sana katika miaka hivi karibuni, hasa mara baada ya kukaimu kiti cha urais pale Burkina Faso. Japokuwa ana malengo makubwa na mazuri kwa Burkina Faso na Afrika kwa ujumla, lakini hiyo ni lengo ambalo ukienda na malengo kama hayo unakuwa against na nchi za magharibi, hasa za Ulaya na Marekani. Kwa sababu inaongea hivyo, IBRAHIM TRAORE ni rais ambaye kwanza hataki watu wa Afrika bado wawe chini ya ukoloni, hata ukoloni mamboleo, yani hataki watu wawe bado wapo kwenye ukoloni mamboleo. Yeye IBRAHIM TRAORE ni kiongozi ambaye anataka kuiunganisha Afrika kama alivyokuwa anataka kuiunganisha Muammar Gaddafi. Ikumbuke Muammar Gaddafi ilienda mpaka ilifika kipindi alikuwa anataka kutengeneza Afrika tuwe na pesa yetu moja tu kama kule wanavyosema euro. Hiyo kitu kuna baadhi ya nchi kama Marekani wakaona wakaingia kwenye siasa, basi yakafanyika yanayofanyika. Sasa hivi anamkumbuka Libya Muammar Gaddafi. Kwa hiyo IBRAHIM TRAORE anataka kuiunganisha Afrika na anaenda sawa na viongozi wote wa Afrika ambao wana msimamo. Yeye huwaga hataki viongozi ambao wasiokuwa na msimamo, ndio sheria zake hizo. Yeye ni kiongozi ambaye tuseme kama haitakuwa kidogo kama na famous president aliyepita aliyefariki Magufuli. Kuna msimamo fulani anatakiwa awe nao, ni mtu akisema na kuondoka kwenye madaraka hakufanyia uchunguzi, maana yake kesha kufanyia uchunguzi tayari muda tu keshaona wewe hufai. Sio kwanza ukae pembeni afa kufanyia uchunguzi, kwanza anakufanyia uchunguzi wa kisiri. Akishajua kweli ana uhakika kweli wewe una makosa, nakwambia kiti hiki hakikufai, ondoka. Kwa hiyo IBRAHIM TRAORE ni mtu ambaye hapendi kwanza kumuonea mtu, ambaye hapendi kumuonea raia, kiongozi ambaye hapendi kumuonea kiongozi mwenzake, kiongozi ambaye akifanya maamuzi anataka na wewe ulizike. Sasa kuna kipindi walimvuruga pale kwenye himaya, watu wa mataifa ya magharibi wameingiza majasusi, lakini yeye baada ya kuipata ile taarifa akaanza kuwatafuta wale majasusi pale wanayemsaliti, akawapata. Na yeye anataka kufanya hukumu moja tu ya kuwanyonga au kuwachinja, ambayo ya kuwaua kabisa. Lakini bahati mbaya kwa mataifa ya magharibi wanamtumia barua, wanamwambia, wanaombea msamaha, waache huru waondoke. Maana wanajifanya wao kama watetezi wa haki za binadamu, wakati wao ndio waliofanya watu kuwaweka katika ile ikulu au ile himaya White State ya IBRAHIM TRAORE, lakini sasa hivi wanaombea msamaha. Sasa baada ya kuwaona IBRAHIM TRAORE na hawajibu lolote, anataka kufanya maamuzi IBRAHIM TRAORE, wao wakaleta vitu vingine, wanasema wanataka kumwekea, wakamtishia wanataka kumwekea vikwazo. Na nikumbuke kwamba maana ya kuweka vikwazo, unakuwa kuna kwenye mambo ya kisiasa, kwenye mambo ya kiuchumi, kwenye mambo ya misaada, unaweka vikwazo na kwa upate, yani maana wewe kama unatengwa kiasi fulani na nchi za magharibi. Lakini mpaka sasa hivi IBRAHIM TRAORE hilo swala bado kalikataa. Yani yeye anakwambia potelea mbali. Anachowaza sasa hivi hukumu ya watu basi kwa hukumu basi kuangalia mambo mengine. Na ikafikia mbali mpaka kuna baadhi ya viongozi walioko karibu yake yeye, kuna wengine ma presidential security ameondoa, ameingiza wapya kabisa, kwa sababu ameona kuna usaliti mwingi. Sasa nchi za kimagharibi wakikuona upo hivyo, kuna namna tatu au nne za kuweza kukuataki wewe. Kwanza kabisa, kuweza kukutishia, kukuwekea vikwazo. Yaani wao lengo lao kuu wanakuweka vikwazo, kwamba bwana wewe hutapata msaada wote kutoka Marekani, hutapata msaada wote kutoka pengine nchi za kimagharibi, ni Ufaransa au Uingereza au Italia. Japokuwa IBRAHIM TRAORE naye kuona hivyo, naye kaachana nao wote hao, kaondoa urafiki nao, kwamba misaada na kwao, kama tutaka kitu kutoka kwao tununue.
Kwamba yule ni rais ambaye ana misimamo mikali. Hiyo ndio sababu, hiyo kigezo kimoja hapo watu ambaye yani watu jamii za nchi za kimagharibi wanaweza wanakuwekea vikwazo vya kiuchumi, vya kisiasa na kijamii. Cha pili, wanakuweka katika kundi kuwa wewe ni mmojawapo wa magaidi, yaani wanakuondolea, wanakufanyia hujuma uonekane wewe ni gaidi. Ukionekana wewe ni gaidi, manake upo tayari kupigwa vita, hata wenyewe wanaweza kuchangia wewe kupiga vita. Kwa hiyo wakisha kuingiza kwenye ugaidi, manake wewe unapaswa kupiga vita muda wote. Kama una uongozi imara zaidi, kuaga nchi za magharibi wanaingiza cheche au wanaingiza vipandikizi kwa raia au wananchi wanaopatikana katika eneo hilo, kwamba anachukua raia mmoja mmoja, bwana we, kuna dola milioni 2 hapa, kuna dola bilioni 1 hapa, tafuta wenzako 10. Bwana we, kuna bilioni 10 hapa, tafuta watu 5,000. Wao wanakuwa na hamasa ya kusema kuwa wewe hufuati, yaani kwa mfano kama IBRAHIM TRAORE anaambia bwana yeye hafuati haki za wanadamu. Kwa maana hiyo wanaanza kufanyaje? Wanaanza kumpiga vita. Yeye anakuwa hafuati haki za wanadamu. Kwa maana hiyo wanaashumu kama uongozi ambao aliokuwa nao yeye wa kidikteta. Kwa hiyo wanatafuta haki kama walivyomfanyia Muammar Gaddafi. Yaani wananchi napata kila kitu, lakini bado wanaona ana udikteta. Kwa sababu gani? Walikuwa na uroho wa madaraka. Kwa hiyo ukiwa na uroho wa madaraka, wanapandikiza vipandikizi kuwa wewe kwanza, kwa nini hutaki demokrasi? Uchaguzi ufanyike. Uchaguzi ukifanyika, wanaandaa mpango kazi wako wewe wa kufanyaje, wa kukushusha kwenye madaraka, na wakikushusha wanakufungulia kesi zote za uhujumu uchumi na kesi zote za ugaidi. Kwa hiyo kwa wewe kuna asilimia kubwa ya maisha yako kuisha jela, uwekewe hukumu ngumu au uwekewe vikwazo vikubwa kuingia katika siasa katika maisha yako. Na hiyo ndio mbinu wanaifanya, mbinu kubwa sana sasa hivi katika nchi za Kiafrika. Wanawapandikiza vijana, wanaenda kwenye uongozi ambao uliokuwa halali, lakini katika nchi ambazo haziwatumikii. Maana niseme ukweli, katika nchi ambazo haziwatumikii. Kwa mfano Tanzania haiwezi ikawekewa vikwazo ikiwa tu bajeti yenyewe ya uchaguzi tunapata baadhi ya msaada kutoka na nchi mfano kama Marekani, kwa sababu ya kuwa practice multi party system. Vikwazo hivi vitatoka wapi? Hii nchi pole. Kwa maana hiyo wanaangalia na aina ya nchi yenyewe na uongozi wenyewe imara upoje, na ndio maana Magufuli kipindi kile alikuwa anakoenda baadaye ingekuwa rais ambaye alikuwa anapendwa na watu wengi, lakini na baadhi ya watu wa magharibi angekuwa wangeacha kumpenda kwa sababu ya matakwa yao binafsi. Na wanafanya hivyo kwa malengo gani? Wao watu wa nchi za magharibi kwa malengo gani? Kwa malengo makuu mawili au matatu. Lengo la kwanza kabisa, kuhakikisha nchi inapandikiza kuwa na sheria za kishetani. Yaani nchi hiyo wanataka waingize sheria mojawapo za kishetani. Aidha, kuna baadhi ya sheria ndani kwa ndani za ushoga kupitishwa au kuruhusiwa kinyemela, au kuna baadhi ya sheria nyingine ambazo hizo ukiziangalia ndani yake zina ushetani ndani yake, au kujifanya kuwa wanaingia kwa haki zaidi za wanadamu, haki za kibinadamu, kumbe hiyo sababu tu. Hiyo lengo la kwanza. Lengo la pili kuu, wao kunufaika kutokana na nyie. Ikumbuke tu bara la Afrika ndo bara ambaye kuna there is so many resources ambazo zina income kubwa sana like mineral hizo. Kwa maana hiyo wakiona sehemu kuna wao wanafaidika kiuchumi, wanaingiaje? Kwa mfano kama Muammar Gaddafi. Muammar Gaddafi kuna kipindi mafuta alikuwa hataki kuwauzia Marekani, umeelewa?
Baada ya kuona Marekani Muammar Gaddafi malengo yake ya miaka 30 au 40 mbele, itakuwa Libya nchi ya hatari sana. Na Gaddafi alikuwa anauza mafuta, alikuwa ananunua dhahabu. Alikuwa anauza mafuta, ndio maana mpaka anashambulia alikuwa na tani zaidi ya 40,000 ya dhahabu. Ndio maana Libya ilikuwa na neema. Mtu ukioa unapewa ng'ombe 50, unaozeshwa kila kitu, harusi inagharamiwa. Lakini baadaye tunasema shukrani ya punda ndio ilitokea kama Muammar Gaddafi. Kwa maana hiyo, baada ya kuona akiwepo kiongozi huo si hatufaidiki chochote, ndio anaingiza mbinu zao hizo. Hiyo tumeangalia kwa uchache kuhusiana na IBRAHIM TRAORE, lakini si mimi binafsi yangu Ibrahim namwombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kutimiza takwa lake na aweze kutimiza kuunganisha hii bara la Afrika kuwa na umoja. Tunasema Africa Unity, AU, African Nation Unity, basi iwe kweli, tuweze kuwa inafaa kuwa tuwe na nchi moja ambayo inatoka Afrika na sarafu moja inatoka Afrika au pesa moja inatoka Afrika, tuwe na maendeleo mamoja. Iwe Ghana anaweza kumsaidia Tanzania, Tanzania anaweza kumsaidia Ghana, South Africa anaweza kumsaidia Tanzania. Kwa tukianza kusaidiana sisi wenyewe kwa wenyewe, tunaanza kupunguza misaada kutoka nje, tunaanza baadaye tunaanza kuwa na super power. Mambo Afrika kuonekana inferior inakuwa inapungua sasa. Kwa leo inatosha, nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe channel hii, basi subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu punde tu tunapoziposti. Kwa leo ni kuacha hapo. Naitwa Hasham Islam. Kwenye mitandao ya kijamii Asham TZ, TikTok, YouTube na Instagram Asham TZ na Facebook Asham TZ. Kama una kipindi chochote ambacho unahisi unataka kutangaza nasi, fuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii, ni DM au nitumie SMS, tutaona jinsi gani. Tuma namba zako nitakupigia, tutaongea vizuri, tutaona jinsi gani tunaweza kuongea. Kama una kisa chako, kama una kasa yako, kama una badako, una mada yako, iwe ya afya, iwe ya siasa, iwe ya michezo, iwe ya huzuni, iwe ya furaha, isipokuwa tu isiwe ya matusi, isiwe yenye kupotosha maadili na iwe ya kweli.